Na heri ni jina, heri jina la Yesu.
Heri ni jina, heri ni jina la Yesu.
Haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Heri ni jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Heri ni jina la Yesu.
Tangaza jina, tangaza jina.
Tangaza jina la Yesu. Tangaza jina, tangaza jina, tangaza jina la Yesu.
Haleluya,
Haleluya, haleluya. Tangaza jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Tangaza jina la Yesu.
haleluya.
Haleluya, haleluya. Tangaza jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Tangaza jina la Yesu.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Thank you, Lord.
Father, we thank you.
Haleluya, haleluya,
Hallelujah, tu wakati wote.
Bless you.
Hallelujah, we exalt your word.
haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah, Jehovah God. Hallelujah, tutangaza jina la Yesu. Hallelujah, tangaza jina. Tangaza tu jina la Yesu.
Baba wetu, ningependa kushukuru kwa sababu tumenyenyekea mbele ya kiti chako cha rehema.
Father, we thank you for the reason that you have come before you.
Tumekuja kwako, tuko mbele zako Bwana, uko katikati yetu.
We have come before you, Jehovah God. Tunakuja mbele zako. Father, nakushukuru kwa uwepo wako, rehema zako, fadhili zako, kwa nguvu zetu Mtakatifu.
Haleluya, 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 kwa sababu uko katikati yetu. Sifa na utukufu zikurudie.
Tunajinyenyekesha miguuni mwako Mtakatifu, tunajichovya kwa damu yako, tunajimilikisha kwa mafuta yako mabichi Mtakatifu.
Nakushukuru Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Nashukuru kwa ajili ya malaika watakatifu. Nashukuru kwa ajili ya malaika mkuu Mikaeli.
Asante Mtakatifu, wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu.
Nashukuru Yesu kwa ajili ya malaika Gabrieli.
Father, we thank you. Father, we worship you.
Nashukuru Yesu kwa ajili ya malaika Rafael.
Father, we exalt your word.
Nashukuru Yesu kwa ajili ya malaika Arieli.
Father, we adore you, Jehovah God, because you are worthy.
Nashukuru kwa ajili ya Roho Mtakatifu.
Father, we thank you.
Nashukuru kwa ajili ya utatu wa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Father, we thank you. We thank you this day. Bwana nakushukuru. Bwana nakushukuru.
Nakushukuru kwa sababu tumekuja mbele ya leo, siku ya leo tarehe 4 mwezi wa 5.
Nikisema ni asante. Mtakatifu, mtakatifu. Bwana, kutana na tamanio la moyo wetu, kutana na tamanio la kanisa
Jitwalie utukufu na shukurani. Wewe peke yako ndiye Mungu mkuu.
kwa damu ya Yesu wako mtakatifu.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Yes.
Father, we adore you.
Jitwalie utukufu.
We surrender ourselves to Jehovah God.
Asante kwa sababu uko pamoja nasi.
We surrender ourselves, Jehovah God, katika jina la Yesu.
Sifa na utukufu zikurudie.
Bwana, tunajinyenyekesha kwa damu ya Yesu.
Sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu, sante kwa sababu uko pamoja nasi.
Asante rehema zako, fadhili zako Bwana, zikazidi tu kutembea na sisi Bwana.
Sifa na utukufu zikurudie.
Sisi ni binadamu, hatukosi dosari, hatukosi utukufu, hatukosi kunyenyekea Bwana.
Tunajiweka wakifu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amen.
Amen.
Watakatifu semeni amen. Wenyeji wa ufalme wa mbinguni sema amen. Wakaaji wa mbinguni sema amen. Na raia wa ufalme wa mbinguni sema amen. Bwana asifiwe. Basi ajiriketi chini na wasalimia wote. Bwana awabariki. Bwana wa mambo mazuri. Bwana akutana tamaa ya mioyo yenu. Ninawaona nyinyi ni wa uzima wa milele. Amen. Sisi ni wa Uzima wa milele. Nataka kujifunza mamlaka. Nataka kuongelea kuhusu wewe umepewa mamlaka juu ya ardhi. Usipoiongeleza, iliongelewa kabla wewe hujazaliwa. Na unaweza kuishi chini ya maneno yaliyoongelewa kabla mimi na wewe hatujazaliwa. Maana mababu zetu waliotutangulia kuna maneno waliongea kabla Yesu hajawatokea na kuwanenea. Kuna maneno waliongea, lakini kwa sababu wewe umeokoka, una uwezo kuongeleza ardhi ikusikie. Bwana asifiwe. Unaweza kuongeleza ardhi ikusikie, kwa sababu ilisikia watu wa zamani waliyekuweko kabla mimi na wewe, na kuna maneno waliongea na ardhi ikanakili, na anga ikanakili, na anga ikasikia, ardhi ikasikia. Hivyo ndivyo sisi leo tumekuja kuiongeleza nini? Kuiongeleza nini? Ardhi hii iweze kutusikiza. Amen. Tunaanza na kitabu cha kwanza katika Kumbukumbu la Torati 32. Tunaanzia hapo, somo letu tunaanzia hapo. Lazima uiongeleze. Usipoiongeleza, wewe na mimi tunaumia. Kabla hapo, wenda mimi na wewe tunaumia. Tuseme msasi wa mwanadamu wa kwanza ni ardhi. Babu wetu wa kwanza Adamu na Hawa walitoka wapi? Licha Hawa alitoka kwa mbavu, lakini Adamu alitoka wapi? Adamu alitoka kwa ardhi. Ikasema huu mafumbi utarudi. Nani mafumbi? Mimi na wewe huu mafumbi. Mimi na wewe ni mafumbi. Lakini kile kiko ndani mwangu, roho wa Mungu au roho, au kwa njia nyingine niseme nafsi. Wakati mwanadamu anapotoka duniani anatengana, udongo kwa udongo, mafumbi kwa mafumbi, yanarudi wapi? Kwenye mahali ilitoka. Lakini pumzi ambayo ni roho au nafsi inamrudia Muumba. Kwa hivyo tusipoongeleza ardhi, vita vikubwa vinatoka wapi? Vita vikubwa vinatokana na nini? Magonjwa, uchawi, laana, kutoka kufaulu. Ni ardhi ndiyo imepepa haya mambo. Sasa wewe na mimi umeenda umenunua shamba la watu waliopikana na wakawawa. Walipikana na wakawawa. Wakati walipokuwa wanapikana, Mungu akalaani hiyo ardhi. Sasa wewe umeenda kununua mahali pale, na unaponunua mahali pale utakaa muda si mrefu, utaanza kukutana na vita, utaanza kukombana na mke wako, utaanza kupitana na watoto wako, utaanza kukosana na mke wako, na vita vitatokea kama vile wao walivyopikana wakawawa. Utastukia siku moja tu, kama kawaida, wewe unapeleka kovi tu kwa mke wako au kovi kwa mume wako na anakufa. Kenye kimechangia ni nini? Kimechangia ni nini? Wewe umeenda umenunua ardhi ya wachawi, Walirokana na wakafa. Na wewe umeenda kununua hapo. Ardhi hii itaanza kukabiliana na wewe. Ardhi hii itaanza kupigana na wewe. Nawe pia vile vile utaanza kurokwa kwa ardhi. Maana wao walipokufa waliwashika wapi? Kwenye ardhi. Walikuwa wachawi wa kwenye ardhi. Na wengine walifanya mila, na wengine walichenga madhabahu, na wengine walichenga madhabahu yao, wakachukua mbuzi mzima mzima wakaichimbia chini. Wewe sasa unapoishi mahali pale hauwezi fanikiwa, mpaka lazima uongeleze ardhi hii, uiambie sikia, mimi nimenunua, mimi naitwa Luka Wanjala, nimekununua, na kuanzia leo hii ardhi unisikie, hautanipika mimi na jamii yangu, hautapika mifuko yangu, hautapika kuku yangu. Nimefanya agano na wewe, agano la amani, agano la kuishi miaka mingi, kwamba nitakapolala nitasikwa hapa. Lakini kuanzia leo hii ninatangaza ya kwamba hautapika. Ardhi itasikia habari yako na haitakupika. Haya, soma mahali pale. Kumbukumbu la Torati 32 kuanzia penyewe.
Kumbukumbu la Torati 32 kuanzia penyewe, Biblia inasema, sikilizeni enyi mbingu, nami nitanena, na nchi isikie maneno ya kinywa changu.
Sasa nani anaongea? Anasema mbingu ifanye nini? Ni Mungu ndiye alikuwa anaongea au Musa? Mungu ndiye alikuwa anaongea au Musa ndiye alikuwa anaongea? Ni Musa. Ni Musa ndiye alikuwa anaongea. Acha nikulete mahali. Yohana 15, au asiandiki. Yohana 15:7 inasema nini? Mkikaa ndani ya neno langu na neno langu likikaa ndani yenu, lolote muombalo mtafanyaje? Kwa hivyo Musa alikuwa ndani ya Mungu na Mungu alikuwa ndani ya Musa. Kwa hivyo akasema, ewe mbingu nisikilize maneno yangu, na wewe nchi usikize vile anavyosema. Kwa hivyo tumenunua mashamba ya wale watu waliotangulia miaka 800 iliyopita. Kuna maneno fulani waliongea, ndiposa mimi na wewe hatupenyi, mimi na wewe hatuendelei, mimi na wewe hatufanikiwi, mimi na wewe hatufikisi miaka, mimi na wewe hatufikisi miaka 80. Tunaondoka mapema kwa sababu ardhi iliwasikia watu waliokuweko kabla wewe, wakafanya maagano na ardhi, wakakubaliana mbingu, wakasema yoyote atakayekuja mahali hapa hatawahi fanikiwa. Wewe unaenda kununua mahali sasa, unaanza kuwa na mikosi na balaa, nuksi na kufuata, bahati mbaya inakufuata, kila kitu kinakufuata. Kenye kinakupika ni nini? Ardhi. Wenda waliokutangulia walifanya mambo. Tuseme katika Mwanzo 3, Biblia inasema mstari wa 15 16 inasema nini? Kwa sababu Adam umesikiza mke wako, mstari wa 17, nchi imefanya nini? Nchi imefanya nini? Nchi imelaaniwa. Kwa sababu ya kusikiza mwenzako na umefanya vile mlifanya, nchi imefanya nini? Italaaniwa. Na katika nchi hiyo, katika nchi mlitwaliwa, tena mtafanya nini? Mtarudi. Mstari wa 20, huu mavumbi tarudi mavumbi. 18, michongomo na miipa itakufuata. Bwana Mungu akaongeleza ardhi akasema, michongomo na miipa itafanya nini? Itakufuata. Sasa wewe uliookoka Unaweza kuiongeleza ardhi kakusikia. Na yule mwenye hajaokoka, laana hiyo ya ardhi itaendelea kumkandamiza, itaendelea kumsumbua. Kwa mfano, katika miaka mingi iliyopita kuna jamii ya Waluya Wabukusu walipigana na Wasungu. Ukienda hapo milimani hapo utapata nini? Utapata vichwa vyao. Ardhi kasema nini? Ardhi walipouawa, damu yao inalia hapa, damu yao inalia kisasi, damu yao inalia vita, damu yao inalia mateso. Na hata unapoishi mahali pale ukichunguza utapata wengine hawana ndoa, na hata kama hawana ndoa hawana amani, wanavumiliana kwa sababu ya ardhi. Unakumbuka Mwanzo 4, damu ya Abeli ililia. Kwa hivyo umenunua mahali ambao watu waliuawa. Sasa hiyo damu inakuwa kinyume kwako. Hiyo damu inaongea kinyume chako. Lazima wewe uinyamazishe. Luka 21:15 akasema, nimewaumbiwa kinywa na hekima. Nimewaumbiwa kinywa, watesi wenu hawatashindana nayo. Kwa hivyo wewe na mimi umeumbiwa kinywa na hekima. Umepewa uwezo wa kuiongeleza. Matatizo katika dunia yanayochangia ni ardhi, vita ni ardhi, mauano ni ardhi, baba na watoto ni ardhi, jamii na wawa wenye ardhi. Shamba inafanywa na kuwasania kwa mipaka, wanarokana kwa mipaka kwa sababu ya ardhi. Nyumba kubwa na nyumba ndogo wanawawa kwa sababu ya ardhi, wanaenda kwa waganga kwa sababu ya ardhi. Na ardhi kabla hajasaliwa waliweka miti shamba kwenye ardhi, wanasema chisoho. Basi chisoho ndiyo inakupika wewe na mimi, maana walizungumzia. Na wewe umenunua shamba mahali pale, umenunua shamba lililolaaniwa, lazima usimame uongeleze, uambie udongo Webuye, udongo wa Bungoma, nisikize mimi, hautanipika mimi, hautanitesa mimi, sitaishi maisha magumu, sitaishi maisha ya magonjwa, sitaishi maisha ya kuonewa, sitaishi maisha ya kandamizwa, sitashika mtu wangu, sitashika mke mume wangu, sitashika mke wangu, sitashika watoto wangu. Ewe ardhi, nisikize. Kwa nini watu wanakufa haraka? Kwa sababu ya ardhi inawameza mapema. Kwa nini watu wanapata accident? Kwa sababu ya ardhi. Kwa nini watu wasifanikiwe? Kwa sababu ya ardhi. Huyu ndio msasi, huyu ndio msasi, lazima tumsungumusie ili aweze kutuweka huru. Tukisungumzia ardhi hii itakusikiza wewe. Wachawi waliongea, wakaja usiku wakaongeleza, wakaenda kwenye kaburi lililosauliwa, wakachukua udongo wa kaburi iliyosauliwa, wakaja wakamwaka kwenye boma lako, wakatoa unabii wao, wakasema kama vile hii kaburi ilisauliwa, hii jamii isauliwe, hii jamii ikataliwe, hii jamii ikandamizwe, hii jamii isifanikiwe. Wanaenda wanachukua udongo mpya, wanakuja wanamwaka kwenye nyumba yako, wanakupatanisha na mauti, wanakutolea unabii ufe mapema. Leo tumekuja kuongeleza ardhi ya Bungoma haitakupika. Ardhi ya Bungoma lazima ikuachilie, iachilie biashara vyako, iachilie ndoa yako, iachilie watoto wako, iachilie jamii yako, iachilie kazi, iachilie maisha. Na hatusiki mtu mapema. Ewe ardhi, hautatumeza mapema. Lazima tuishi, tusimulie matendo makuu ya Bwana. Hatuondoki mapema. Ardhi ndiyo msasi. Waliogundua siri hiyo, wanaponunua shamba Wanachukua udongo, wanaweka karatasi kama hii, wanaiombea, wanafunga mwezi moja, wanaenda wanatoa dhabihu, wanatembeza ng'ombe inayotembea, wanaleta kwa madhabahu. Maana hatujui wale waliokuwa wa kwanza walishika mbuzi hawakuchinja, walishika na wakaongea maneno. Kwa hivyo wewe ukiingia hapa unapikwa. Wewe unapoingia hapa unapikwa. Wana micheleti wanakupika, wanapika ndoa, wanapika watoto, wanapika kuku, wanapika ng'ombe, wanapika mbuzi, wanapika kondoo, wanapika biashara, wanapika afya. Kila mara hospitali, kila mara hospitali, kila mara hospitali, kila mara hospitali. Kenya kila ni ardhi hii. Mama, nyanya na babu, ni ardhi imefanya watu wanauana usiku na mchana. Ardhi imefanya watu wanauana usiku, kati ya ndugu na ndugu, kati ya baba na watoto. Wazazi wao ardhi wachawapa urithi. Vijana wanakamata panga, anaenda anaua baba yake, kwa sababu kwa kumua waliotangulia waliishi miaka 800 waliuana. Na hata nyinyi pia mnakamatana mapanga, kwa sababu ardhi inasema sisi tuliuawa kwa upanga, tulinyongwa, tulirokwa, tuliteswa. Wewe ni nani? Ndio napata mtu kidogo tu anawaza kujinyonga, kwa sababu ya roho iko ndani ya ardhi. Wewe uliposaliwa nguo yako ilizikwa wapi? Wewe uliposaliwa nguo yako ilisaliwa iliwekwa wapi? Ardhi ni kioo, inachua historia yako, inachua maisha yako. Leo hii ukisafiri, kabla hujaiongeleza, ukikanyaka tu Uganda, ardhi ya Uganda inasema anatoka Kenya, sehemu kani anatoka sehemu za Sirisia, sehemu za Sirisia, sehemu za Kamukuywa, sehemu za Webuye. Hebu tuangalie jamii yao. Jamii yao kulikuwa na nini? Inasema jamii yao kulikuwa na wachawi, walikuwa wanaua. Wale wachawi wanaamka wanasema sisi. Kwa hivyo kule Uganda unaanza kurokwa, unaanza kupikwa. Mwenye amekusaliti ni nani? Mwenye amekusaliti ni nani? Ardhi. Kwamba hawa watu hawakuwahi fanikiwa. Sasa wewe ukienda Uganda haufanikiwi. Leo tumekuja kuambia ardhi nisikize. Ardhi fani ikusikize. Unaona 9. Yule jamaa aliyekuwa kipofu, tatizo lake lilikuwa wapi? Huyu ni Mungu. Huyu ni Mungu. Huyu ni Mungu. Lakini kwa nini alichukua udongo? Yesu ni Mungu. Sasa angeweka tu mikono aseme pokea, funguka macho. Alitumia nini? Na nini? Kumbe mate ya mtu. Mwambie mwenzako, mate yangu yana nguvu sana. Mate yangu iko na sumu. Mate yangu ina baraka. Mate yangu inaondoa laana kwenye ardhi. Kama hujajua leo nikwambie, mate yako na mamlaka, yana baraka kwenye ardhi. Ukitema chini, laana inatii, kwa sababu uko ndani mwa Yesu na Yesu ako ndani mwako. Wewe ni kinywa cha Yesu, wewe ni miguu ya Yesu, wewe ni mdomo wa Yesu. Kila chochote utakapoongea kitasikika. Maisha yako na maisha yangu ni ardhi. Leo tumekuja kuambia ardhi, haunimesi mapema. Wewe ni babu yangu. Ardhi, babu mwenyewe aliishi miaka 930. Babu mwenyewe aliishi miaka ngapi? 930.
30. Ewe babu Adam, sikufu mapema na sisiki mke wala mke asinisiki. Tunaishi miaka yenye Mungu alitupangia. Ewe ardhi, nainua mbele ya Mungu laana yoyote iliyonenwa miaka 1000 iliyopita. Jamii waliishi pande hii hawakumjua Mungu, waliweka chisoho, waliua watu, walitoa dhabihu watu, walishika kwenye ardhi, walichukua mbuzi wakashika kwenye ardhi, wakawalaani ardhi, wakasema kisasi Kenya kitakuja sehemu hii hakitakuwa na amani. Leo nimekuja kutangaza Kumbukumbu la Torati 23:5 na kanusha laana yoyote iliyowahi nenwa kwenye ardhi ya Bungoma, iliyonena kwenye ardhi ya Bungoma, iliyonena kwenye ardhi ya Bungoma, ya kwamba watu wa Bungoma hawataendelea, ya kwamba watu wa Bungoma watakuwa mikia tu, wana hitaji kubwa lakini hakuna pesa kwa sababu ya ardhi. Wanafuatia jamii ya Wakikuyu lakini hawezi kutawala kwa sababu laana ya ardhi. Laana ituachilie, tuanze kutawala, tuanze kuwa na supermarket, tuanze biashara, tuanze kuwa na makanisa makubwa, tuanze kuabudu, tuanze kumwabudu Mungu, tuanze kufanya biashara, tuanze kununua magari, tuanze kujenga nyumba. Ardhi hii imetesa watu. Hakuna kiongozi. Jamii kubwa ni Akikuyu, jamii ya pili jamii ya Waluhya, kwa sababu wa wale mababu zetu waliotutangulia walifanya maagano na miungu. Utatawalaje usipoambia hii ardhi? Ukiambia ardhi na kiongozi anatokea, lakini usipoambia hakuna kiongozi anatokea. Tutakuanga tu mikia, mikia na mikia. Leo tumekataa, sisi sio mikia. Kumbukumbu la Torati 28:13, kuanzia leo tutazungumzia ardhi. Sisi sio mikia, sisi ni vichwa, sisi ni wa mbele, sisi si wa chuma, sisi si wa nyuma, sisi ni wa mbele, sisi ni wa mbele, si wa chini, ni wa juu tu. Ewe laana, ewe laana ya kumeza watu mapema, leo tumekuja kwa mamlaka, tunaondoa hiyo laana, iondoe kwenye ardhi hii, tufanikiwe biashara, tufanikiwe biashara. Ukichunguza Bungoma, ndoa nyingi zimevunjika, wazee wamekimbia wanawake, wazee wametoroka wake zao kwa sababu ya ardhi. Lazima ndoa irudi, waume waliokimbia warudi, watoto waliowacha wazazi warudi, uhusiano mzuri kati ya mume na mke irudi, uhusiano mzuri kati ya baba na watoto irudi. Tunakanusha laana, tunapinga magonjwa, magonjwa haya, maana wengine waliuawa na magonjwa, wakasikwa na magonjwa. Ukiishi mahali pale, magonjwa inaamka, inaanza kutesa wewe ambao huyajui. Leo tumetaka kutangazia ardhi, Hesabu 16:32, meza magonjwa, meza laana, meza mateso, meza mateso. Ardhi sikia, meza kila kitu ambacho kiko ndani mwetu, meza magonjwa, meza magonjwa haiponyeki, meza laana, meza utasa, meza kupikwa, meza umasikini, meza njaa, meza kuonewa, meza uchawi na uganga. Kwa hivyo natangaza tumefanya agano na ardhi. Ardhi ikikombolewa na sitakombolewa. Hakuna kanisa la kiroho we Bungoma lenye washiriki 10,000. Hakuna. Kama liko mniambie. Hakuna, sababu ya ardhi. Vita hivi vilikuwa hapo, watu wakauana, watu wakifika 200, 300, vita, roho ya uasi inainuka katikati, na mtu naye anachotaka watu wake 100, anaenda anaanzilisha kanisa hapo chini. Kwa nini? Hatumlaumu ni nini? Ardhi haitaki watu waungane, wasosane, Wakosane. Maana waanzilishi wetu walipikana. Ukifanya utafiti Webuye na Bungoma, watu walikuwa wanapikana wao kwa wao. Wasabaoti, Wabukusu, Wasabaoti na Wateso walipikana. Kwa hivyo laana itavunjwa. Ndiposa sisi tunapikana kanisani, tunapikana kwenye ndoa kwa sababu ya hii laana. Leo tunaivunja kwa jina la Yesu. Walipigana. Walipigana. Wabukusu kwa Watachoni, Wabukusu kwa Wasabaoti na Wateso walipigana. Hii ardhi imeandika chini, inaamsha vita ambapo vitatokea ya watu kukosana, kutokuelewana, wanapikana kindoa, wanapikana kiafya, wanapikana kibiashara, hakuna kuinuka. Huyu anapokuona umefanikiwa, roho ya wivu inaamuka, yani roho ya Kaini inaamuka. Wewe unapokuwa na nyumba nzuri, roho ya Kaini inaamuka. Leo tunasima roho ya Kaini. Leo tunasima, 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 tunasima roho ya Kaini na magonjwa ambayo kwa sehemu hii yaliyonenwa kwenye ardhi hii yatuachilie kwa jina la Yesu. Bulwale buli mubulilo balino, bulwale muli mulilo bono, leo ituachilie magonjwa ambayo iko kwa hii ardhi, magonjwa ambayo iliwekwa, uchawi ambao uliwekwa, walisiweka madawa, walichinja mbuzi, walichukua mbuzi mzima, hata wakaua watu, wakashika watu wakawachinja, wakasema wametoa dhabihu. Laana ardhi, laana ya Mungu ikaanguka kwa ardhi, ardhi ya Bungoma ikalaaniwa. Leo tumesimama na Wagalatia 3:13, Kristo aondoe laana ili wewe na mimi upenye. Penya kiundoa, penya kihuduma, penya kibiashara, penya kimasomo, penya kikazi, penya kwa kulima, penya biashara, penya ndoa, sababu laana hii lazima ikuachilie. Tumeumia, tumeumia. Vita. Yakobo anasema vita vyatoka wapi? Vita vyatoka kwa hii ardhi. Vita vimetoka wapi? Vita vinatoka kwa hii ardhi. Watu wanauana usiku na mchana kwa sababu ya ardhi. Wanaenda kwa waganga kwa sababu ya ardhi. Ndugu anaua ndugu yake, baba kijana anaua wazazi, vijana wafanya kurubu, wanajifanya majambazi, wanaongoja baba yao njiani, wanamuua ili ndio wakawane shamba, na baadaye laana inawaangukia. Hata shamba lenyewe likipatikana wanaanza kuuza, wanatoa kwa plot, wanatoa kwa shamba lao, wanaanza kwenda kuishi kwa land kwa sababu ya laana. Sema Bwana nisaidie. Mwambie mwenzako hauko salama. Usipoiongeleza hii ardhi hauko salama. Amen. Usipoiongeleza hauko salama, inakungoja tu ukose. Na inaamka. Inaamka kulingana na Kumbukumbu la Torati 28. Maadui atakutokea mara 7. Badala wakutokee kwa njia moja wakimbia mara 7, sasa ndio unakimbia mbele yao mara 7. Ardhi. Ndio nikwambia pepa ardhi yako nataka kuanza kuiombea. Haya, tukuja upande mwingine. Mwanzo 3:17, 18, 19 na 20. Huu mafumbi, narudi mafumbi. Wewe hujui, mimi sijui. Lakini waliotutangulia walifanya visanga. Walijenga na mwima. Na mwima kwa Kiswahili madhabahu. Wakatoa mbuzi, ng'ombe. Hata ingine wakula, wakasika. Ingine wakachuna ngozi, wakatuma mlimani. Ikuliwe kule. Wakasunguka, wakasunguka mahali kuna T junction wanaweka. Mahali Zinakutanika, wanaweka mtungi chini. Sasa sisi tunateswa. Umetubu, umelio na uliza Mungu, nilikosea wapi? Kwa hii umasikini nitatoka lini? Kumbe watu wa jamii walifanya kabla wewe hujazaliwa. Hii lazima tuiambie ardhi tuachilie. Haya, soma.
Mwanzo 3 mstari wa 17 inasema, akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiyale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
Baba anapokosea, baba anapokombana na watoto wake, anapokombana na mama, wapikane, ardhi hiyo inalaniwa. Baba na mama wakikosana tu, wapikane, ardhi inalaniwa. Wenye wataumia ni nani? Watoto. So na hapo kutoka kutii. Ardhi ikafanya nini? Mungu akaenda kwa kina. Kina cha Adamu ni nini? Ni udongo. Alienda kuambia udongo. Kwani hakuambia Adamu umelaaniwa? Alisema nini?